Inahitaji economic emancipation, ukombozi wa kiuchumi. Tunaelewana vizuri? Tuko kwenye nchi ambayo nilikuwa naangalia takwimu hapa. Nchi hii inaagiza mafuta ya kula nje ya nchi ya bilioni 694. Tunaagiza sukari bilioni 265. Tunaagiza mchele bilioni 146. Tunaagiza soya bilioni 34. Sasa ni vitu vingi sana, lakini total import ya mazao ya chakula tunaagiza trilioni 2 point something. Unachukua pesa kwenye nchi ambayo ina kilomita za mraba 945,000, vijana hawana fedha, wanafanya betting. Unachukua fedha zao unabadilisha kwenye dola, unaenda kuagiza mafuta ambayo ungelima hapa ndani, hizo fedha zingetengeneza mzunguko, kila mtu angekuwa na fedha mfukoni. Leo hapa tukisema Mungu anakuja, lakini unaenda kwake kiingilio 50,000, wengi wataenda kwenye moto kwenye mkutano huu kwa sababu ya umaskini. Uongo kweli? Tunahitaji kufanya mabadiliko, tupate watu ambao watatuwezesha kama wananchi kumiliki uchumi wetu. Haiwezekani tuko kwenye nchi ambayo inapatikana Tanzanite peke yake duniani, lakini wataalamu wa kukata Tanzanite wako India. Watoto wa India wanafundishwa shuleni namna ya kukata Tanzanite, namna ya kumiliki uchumi wa Tanzanite. Watoto wetu shuleni wanafundishwa panzi ana miguu mingapi. Tunahitaji watu watakaobadilisha mtaala wa elimu. Mtaala wetu utufundishe namna ya kumiliki utajiri wetu, namna ya kumiliki dhahabu yetu, namna ya kumiliki gesi yetu, ili tuondokane na umaskini. Kama mmechoka na umaskini, ondokeni kwenye chama cha watu walioshindwa kufikiri, ungeni Chadema mkono, tubadilishe nchi hii. Inawezekana kila mtu akamiliki utajiri kwenye nchi hii. Mungu awabariki sana.
Kura za madiwani kila kata nchi nzima yapo. Ukitaka kujua matokeo ya kata ambayo tupo hapa leo, yapo, yamechapishwa. Ukitaka kujua kura za mbunge wa Musoma mjini na wagombea wengine wa jimbo hili, yapo kwa sababu yamechapishwa. Ukitaka kujua matokeo ya rais ya jimbo hili hutayapata, hutayajua kwa sababu hayajachapishwa. Hayajachapishwa nchi nzima. Nchi nzima. Kwa nini sheria inataka matokeo haya yachapishwe? Jibu ni rahisi sana. Ili muweze kujua tulimchagua nani na tulimchagua kwa kura ngapi.